Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana Allah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq والناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، معاشر الحاضرين، أحييكم بتحية الإسلام الخالدة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Naomba radhi kabisa, huenda maneno yakarefuka kidogo kwa sababu ambazo sikuweza kuzizuia. Kwa hiyo kabla sijaendelea, nataka mumsikilize kiongozi wa kituoni barabara ya 19 hapa Tanga kidogo.
Sallallahu alaihi wasallam. Hii inaleta maana gani? Kwanza misimamo yao kuhusu vile vitu vyaonyesha kwamba vilikuwa vya ujumbe shetani. Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu ndio ambaye ndio mwenye kuweka sheria, akamwambiaje Saidina Abubakar? Akamwambia daahuma. Na katika riwaya nyingine kama alivyonukulu Imamu huyu Ibn Hajari, akamwambia ya Abubakar, kwanza akamwambia waache. Riwaya ya pili akamwambia ya Abubakar, likulli qaumin ida wa hadha iduna, kila watu na idi yao na hii ndio idi yetu. Kwa hiyo hapa ikapatikana hukumu kwamba al-aslu katika mambo haya ya malawi na magoma ni haramu, lakini baadhi ya siku zilizokubalika kisheria imeruhusiwa. Lakini haya si yangu ndugu zangu Waislamu, haya ni maneno ya mwanachuoni Ibn Hajari kama anavyosema wal aslu katika juzu ya 5 ya saifa 116, al aslu at-tanazzuhu anil la'bi wal lahwi, asli ya dini ni kujiweka mbali, kuwa mbali na mambo ya michezo na lahwi, ndio asli hii. Fayuktasaru ala ma wurida fihi an-nafs, itosheke pale ambapo zimekuja nafsi tu.
Nilikuwa nataka wasikie watu walio hapa na watakao bahatika kusikia kaseti zitakazorekodiwa hapa kwamba kuna yani likulli qaumin ida na fayuqtasaru ala ma wurida fihi an-nass. Sasa naomba radhi tena kwa mara ya pili kwa wale ndugu zetu ambao hawakubahatika kusoma ilmu ya nahau na sarfa, ili nizungumze kidogo na wale ndugu waliobahatika kusoma ilmu ya nahau na sarfa. Huyu bwana hajui, na kama ajua asingelimzulia Mtume. Mtume hakusema Likulli qaumin ida peke yake, kwa sababu watu wa nahau hapa ukisema likulli qaumin ida hawaelewi hii ida imenasibishwa na nini, na wapo hapo na watasikia katika kaseti kwamba ukisema kavu likulli qaumin ida, hii ida imenasibishwa na nini? Ni wazi kamzulia Mtume, kwa sababu Mtume ni Mwarabu fasihi sana, hawezi kusema upuzi kiasi hicho. Kwa hiyo Mtume alisema inna likulli qaumin ida, inna, kwa sababu ukisema inna, ile ida itakuwa ni ismu ya inna muakhar, likulli ni habari yake muqaddam. Hii ndiyo watu wa nahwu. Kwa hiyo kuna watu pale wakaambiwa uongo huo, halafu takbir, na bado tunauliza hadithi ya takbir. Mtume alinadi, alafu wasema hebu na watafute, msahafu umejaa tele. Mwenyezi Mungu wasema sijui wakabirhu takbira, wakabirhu takbira. Hakuna anayekataa Allahu akbar, kila mmoja anakubali Allahu akbar. Je, Mtume alinadi? Alisema takbir, sahaba wakaitikia Allahu akbar? Wapi? Hakuna, ni uongo. Mmesikia hapa bwana, simzuli. Akasema dahuma likulli qaumin ida, hii inamwachana na Mtume aliisema hii. Hana habari kwamba likulli qaumin ida kavu haisemeki, pia hana habari hizo. Waliopo wasopekwa tunao takbir. Nyinyi watu bwana, nyinyi watu bwana, nyinyi watu bwana, mna nini? Acheni ubaya wenu jamaa. Aliyepewa kapewa, na aliyenyimwa kishanyimwa bwana. Uchaguzi unatoka mbinguni, Mungu kachagua huyu awe hivi, wewe hutaki. Wa min sharri hasidin idha hasad, ni wahasidi tu, si jingine. Haya, angalia kioja kingine. Bado nina watu wa nahwu na sarfa jamaa, kama nilivyokushaomba radhi. Asema fayuqtasaru ala ma wurida fihi nasu. Wamesikia watu hapa, na kaseti zitatoka juu ya ile wurida. Hii wurida haisemeki wurida. Kwa nini kaisema? Kwa sababu kisichoribiwa hakiwezi. Kwa nini hakiwezi? Hana ilmu nahwu. Ndio maana akasema wurida, kwa sababu hii ni fi'li lazim, haiwakiwi majhul ila kwa sababu maalum na mahali maalum na kwa harfu maalum, kama ile wajia yauma idhin bi jahannam. Unaona kuna be pale, ile jia ile ni jaa asili yake, na imesemwa jia kwa sababu maalum na kuna harfu pale. Lakini hapa ukisema alama wurida ni uongo mkavu, na ulimwengu utasikia wurida hii ni kweli. Ni kweli alama wurida fihi nasu. Wurida hii wurida haisemeki wurida kwa waliosoma sarfa, kwa waliosoma nahau haisemwi wurida. Sasa Sheikh huyo aliyemtaja mwenye Fathul Bari asema kama alivyosema Sheikh hapa, fayuqtasaru ala ma wurida fihi nasu. Hakuna wurida, haisemi wurida hapo. Sasa yasemwaje? Atarejea mwenyewe.
Awaambie na wale watu, jamani hapa si urida ni warada, alafu atasema takbir. Huwezi fiili lazim kuiwakia majhul. Hakuna kawaida hiyo katika ilmu sarfu ulimwenguni popote popote, sababu nahwu yasomeshwa hapa ulimwenguni na sarfa yasomeshwa. Hayawaulizeni wasomi wa nahwu na sarfa, hii fiili ambayo ni lazim yawakiwa majhuli. Nafikiri wapo wasomi wa nahwu na sarfa hapa na wengine watasikia jibu litakuwa hapana. Kwa nini yule bwana asema urida? Hajui. Hii ndio habari tu. Na kama ni kweli tuje tusikie urida yafaa, atautangazia ulimwengu ujinga wake. Mkija mkimsikia asema hivyo, mi sitosema tena, wallah. Habari ya urida sitoitaja, nitaachia waliosikia wasomi wa nahau na sarfa. Ni kweli ni urida, atakuwa ajitangazia ujinga wake. Mtegemeeni tu yule mtu wenu pale, atawaangusha wenyewe, hamna habari. Sasa narudi kwa wenzangu wote kwa jumla, baada ya kuzungumza na wale wasomi wa ilmu ya nahau na sarfa na kujua yule bwana kwamba ajisemea ovyo tu na kutukana watu bure, kuwanyanyasa watu bure kwa kudai ukubwa tu. Huo ukubwa unaochukua, lakini urida hakuna. Huwezi kusema urida hapo hata siku moja. Kaikang'ata ile Saika, kile kitabu cha Naibul Mudir pale Madrasa Shamsia, asema humu bwana mna utumbo mtupu humu, mule mna maini. Utumbo ni kwa yule ambaye hakukaa chini akapitishwa ile Saika, ataona utumbo. Wala ambaye hajui mimi nimesema nini mle, ataona utumbo, lakini mna maini matupu mle. Na ameahidi kwamba ataendelea kuichambua Saika, kwa hivyo sitaji sasa hivi, na ngoja afike mwisho wa uchambuzi wake. Mimi nitakuja sema jibu moja tu, moja tu litatosha. Kwa hivyo sisemi sasa Saika kama anavyoichambua mwenyewe. Halafu sasa yale majibu yamo mle mle, haelewi kwamba tata zimo mle mle zimejibiwa. Yeye atoa tata na huku zimejibiwa mle mle. Sasa mimi siku ile ya Maulidi ya Madina nikasema hivi, sasa kama wewe wasema kwamba maulidi yamezushwa katika karne ya 7, je, yatosha kuyaita maulidi kwa kuzushwa tu karne ya 7 kuwa ni bid'a dhalala? Juzi katika muhadhara asema, na aseme basi maulidi hayakuzushwa karne ya 7. Mimi nimekuuliza hujajibu, jibu kwanza. Na kwa nini uniulize hivyo? Na hapo pameshaandikwa na umekwisha soma kwamba mimi nimesema hivyo. Sasa nikauliza, yatosha? Mle mle ndani ya Saika, yatosha? Hajajibu. Sasa yule mudiri wa markazi da'wa al-Islamia wal Irshad kule Dubai, katika mukaddima wake, huyu ni Umar bin Abdul Aziz bin Uthman, Katika mukaddima wake kwenye kile kijitabu Irshad al-Uqul fi bid'ati al-ihtifal bi maulidi ar-rasul sallallahu alaihi wasallam cha Abdul Hamid, Sheikh Abdul Hamid, sahifa ya 3, maneno aliyoyasema mudiri al-markaz kwa niaba ya wenzake popote walipo, alisema: التحدث عن مولد الرسول صلى الله عليه وسلم أو عن مولد النبي صلى الله عليه وسلم وبعثته وكامل سيرته لا ننكره، وإنما ننكر تخصيص ذلك بوقت دون وقت. Asema kuzungumzia uzawa wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kupewa kwake utume na sera yake kamili, hilo hatulikanushi. Tunalolikanusha ni kulihusisha hilo kwa wakati kinyume cha wakati mwingine. Sasa kama utamuelewa huyu bwana, ni kwamba kwa niaba ya wenzake asema maulidi yasomwe kila siku kila siku kila siku, yasihusishwe siku kinyume cha siku. Kaa chini ufikiri huo msemo. Asema watahadduth an maulidi nabii sallallahu alayhi wasallam wa bi'ithatihi wa kamili siratihi la nunkiruhu. Ila nunkiru manake hatukanushi habari ya maulidi sisi. Lipi wanakanusha? Wa innama nunkiru takhasiswa dhalika biwaqtin duna waqti. Tunalolikanusha ni kulihusisha hilo kwa wakati kinyume cha wakati. Shati ile siku ile ya usiku wa kuamkia mwezi 12 tu, hivyo tu hivyo tu hivyo tu hivyo tu. Lakini kama yasomwa kila siku kila siku kila siku hatukanushi. Ndio maana, ndio mafuhumu. Sasa akasema kwa niaba ya wenzake, utastaajabu hawa jamaa wanavyokanusha maulidi. Si huyo tu, tunaye Ibn Taymiyyah ambaye ni kigogo katika Hiwar maa al-Maliki sahifa 163 alisema Ibn Taymiyyah, fata'dhimu al-maulid, kwa